Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Moja kati ya record label kubwa za mziki kutoka hapa East Africa ni record label ya Kings Music Records, record label ya Alikiba. MD ni Alikiba, CEO pia ni Alikiba. I don't know jinamizi gani limekumba record label ya Kings Music Records up to now. Mpaka muda huu unapokupa taarifa hii, ni kwamba mambo hayaeleweki huko, vinu vyanuka katika record label hiyo. Ndani ya record label hiyo vinu vyanuka. As you know, alikuwa na wasanii kama wanne kama sio watano hivi. Alikuwepo mdogo wake Abdu Kiba, alikuwepo Cheed, alikuwepo Killy, alikuwepo Keituga as well as Tommy Flavour pia akamuongeza. Kama we ni mfuatiliaji mzuri wa mambo ya burudani nadhani utakuwa unalifahamu hilo. So alikuwepo Abdu Kiba, Killy, Keituga as well as Cheed, akamuongeza pia Tommy Flavour. So akafika watano na yeye pia akawa wa sita, lakini wasanii wawili wameondoka kwa mpigo. Nashindwa kuelewa kitu gani hasa kimewakumba na jumbe ambazo wameandika kupitia Instagram page zao nashindwa kuelewa up to now jamani. Kitu gani hasa kinaendelea? Naomba nikusomee jumbe zao kama walivyoandika wasanii wenyewe. Wa kwanza ni Killy na wa pili ni Cheed. Killy aliandika ujumbe ufuatao kupitia Instagram page yake: naitwa Ali Killy Omari almaarufu kama Killy, nikijulikana kama msanii wa Kings Music Records. Napenda kuwajulisha fans wangu wote waliokuwa wakisupport mziki wangu na wanaoendelea kusupport kazi zangu na hata wasiosupporti pia, ni kwamba kuanzia leo hii napenda kutamka kuwa mimi sio tena msanii wa Kings Music Records. Nimeamua hili kwa akili yangu timamu kabisa bila kushawishiwa na mtu wa aina yoyote. Naitwa Ali Killy Omari maarufu kama Killy, nikijulikana kama msanii wa Kings Music Records. Napenda kuwajulisha fans wangu wote waliokuwa wakisupport mziki wangu na wanaoendelea kusupport kazi zangu na hata wasiosupporti pia, ni kwamba kuanzia leo hii napenda kutamka kuwa mimi sio tena msanii wa Kings Music Records. Nimeamua hili kwa akili yangu timamu kabisa bila kushawishiwa na mtu wa aina yoyote ile. Na sijatumia kilevi chochote kile, ni maamuzi yangu tu binafsi na ni kwa ajili ya mwendelezo wa mziki wangu. Alikiba amekuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Amekuwa ni mtu ambaye amenionyesha njia na kuniaminisha mi pamoja na mziki wangu mbele ya jamii. Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kwa kila alichonifanyia na kujitolea kwa ajili ya mziki wangu. Namshukuru sana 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 na sitoacha kumshukuru siku zote za maisha yangu. Naumia hakika emoji za kulia, ila sina budi. Alikiba akamtag pale kabisa, official Kiba, nakupenda sana my brother, nakupenda mno na unajua hilo. Cha zaidi napenda kukushukuru au nikushukuru kwa kunielewa nikiwa kama mdogo wako. Bado nahitaji baraka zako, bado nitahitaji support kutoka kwako kwa namna moja ama nyingine, ama kwa kile ambacho kitakuwa na umuhimu kuwa supported, na ningeomba pia uniombee dua safari yangu iwe njema na yenye mafanikio popote pale nitakapokuwa, as long as najua hatujaachana kwa ubaya na wala hatujawahi kuwa na ugomvi, labda no. Pia ningependa kuwashukuru waliokuwa wakisimamia kazi zangu ili ziweze kuwafikia kwa haraka mashabiki zangu na kuweza kufika kwa haraka kwenye media tofauti tofauti. Na wazungumzia managers wangu akawatag pale, kuna Esi Mgomba na wengine wengine. Nawapenda sana, nashukuru sana kwa time yenu, kwa yote mazuri mlioweza kunifanyia. Sitoweza kusahau nyakati zote tulizopitia, bado nyinyi mtabaki kuwa watu muhimu kwenye career yangu. Love you all, asanteni sana. Ni ujumbe kutoka kwa Killy ambaye ni msanii alikuwa ni msanii wa Kings Music Records ya Alikiba, na ameandika ujumbe huo wa kuwaaga rasmi baada ya mazungumzo na Alikiba ambaye ni CEO wa record label hiyo na kuvunja mkataba wao. So Killy ametoka na Cheed pia baada ya kupitia Instagram page yake na akatujuza hivyo hivyo. Ameandika ujumbe kama wakili vile vile, nashindwa kuelewa, sijui alipanga kwamba jamani, I think it's time, ni muda sawa kuondoka ndani ya record label ya Kings Music Records. Aliandika vile vile, sema yeye pale mwanzoni akasema tu, naitwa Cheed almaarufu, naitwa Rashid almaarufu kama Cheed, nikijulikana kama msanii wa Kings Music Records. Napenda kuwajulisha fans wangu wote waliokuwa wakisupport mziki wangu na wanaoendelea kusupport kazi zangu na hata wasiosupporti pia, ni kwamba kuanzia leo hii napenda kutamka Mimi sio tena msanii wa Kings Music Records. Nimeamua hili kwa akili yangu timamu. So maelezo yake ni kama vile vile ya Killy. Sijui alipanga, sijui imekuwaje kwaje, I don't know. I don't know the reason behind. That's why nikakwambia kwamba jinamizi gani sijui limeikumba record label ya Kings Music Records. Wasanii wawili wameondoka kwa mpigo na hawajakaa muda. Nakumbuka wametambulishwa rasmi ilikuwa ni mwezi Oktoba mwaka 2018. So ni almost one year. Hata miaka miwili bado haijafika, ni mwaka mmoja na miezi kadhaa, na wameamua kila mtu sasa akatafute maisha yao. Kwa wale ambao mlikuwa mfahamu Cheed, Cheed ni yule ambaye ana sauti fulani ndogo ndogo, sauti fulani nyembamba, na ametoa ngoma kadha wa kadha akiwa chini ya uongozi wa Kings Music Records. Kama ametoa ngoma kama Masozi,
Mazozi, oh, mazozi, mazozi, yeah, mazozi.
pia ametoa ngoma kama For You akiwa na Mario.
For you, baby.
Huyo ndo Cheed. Na kwa wale ambao walikuwa wamfahamu Killy, ametoa ngoma kama Gubu akiwa ndani ya Kings Music Records featuring Alikiba.
Kwa nini, kwa nini tuzifute
Pia ametoa ngoma nyingine kama inaitwa Menikaa akiwa na Nyanda pamoja na Singa akiwa chini ya uongozi wa Kings Music Records, na hatimaye ameamua kujiondoa au kuondoka rasmi ndani ya record label hiyo kubwa ya mziki hapa East Africa. Nadhani ukitaja record label kama ngapi, 20 hivi hapa East Africa kubwa, huwezi kuacha kuitaja record label ya Kings Music Records. Bila shaka utakuwa shahidi wa hilo. Lakini pia kwa wale wasiomfahamu Killy, mi Killy nimekuwa shabiki yake since day one na ninaamini kabisa katika uwezo wake. Kama mlikuwa mfahamu, inabidi mlijue hilo. Mimi ni shabiki wa Killy since day one. Tangu anachia ngoma kama Rudi.
Yapa kwa Mola mimi nitabaki nawe.
Baada ya hapo akachia mashine nyingine inaitwa Nikuambie, unaijua hiyo?
Mwanzo nilijua unanipenda sana, unipendi kidogo.
So nimekuwa shabiki wa Killy tangu hata hajaingia Kings Music Records. Baada ya kuingia pale nikaona kabisa anaenda kushikwa mkono na nikaamini huenda kipaji chake kitakuwa kikubwa zaidi. Na kweli alifanya ngoma moja ikawa kubwa, naizungumzia Gubu featuring King mwenyewe Alikiba, lakini huenda expectations zake hazijawa kama vile ambavyo alikuwa anatarajia. Ni expectations sio, yani yale ni kama nini, makadirio yake au vitu ambavyo alikuwa anavi-expect kuvipata akiwa chini ya uongozi wa Kings Music Records, basi hajavipata. In short, Alikiba sio mtu ambaye anampromote msanii kwa nguvu kihivyo kama ambavyo anafanya wasanii wengine kama Diamond Platnumz and Harmonize up to now. Amemsaini msanii mpya lakini anamsupport kwa nguvu zote. Yani anaposti kila muda clip zake na vitu kama hivyo, yani anakuwa kama ndo yeye. Lakini Alikiba ni mtu ambaye hata ngoma zake kama wewe unafuatilia vizuri huwa hazipromoti kwa aina hiyo. Yeye akiposti pale kwenye peji yake siku moja basi anakausha, siku mbili anakausha. Sio mtu ambaye anaweza kupromote kitu kwa nguvu kiasi hicho. Huenda wasanii hawajapromotiwa kwa nguvu kiasi hicho, na the way ambavyo walikuwa wanategemea kuwa wakubwa hawajawa wakubwa kiasi hicho. That's why wameona it's better wabwage manyanga. Kwa upande wako wewe unazungumziaje hili? Na imani kabisa kama wewe ni moja kati ya shabiki wa Kings Music Records, hili litakuwa pigo kubwa sana kwenu, wasanii wawili kuondoka kwa mpigo. Kwa upande wako wewe unazungumziaje swala hili? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter pia natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Can you do it? Uwepo wako ndo ulikuwa wangu zima,
Naona giza
kinywa cha taa na mshumaa
alio yo yo
yo yo
nakumisi.
Ah.
Can you do it?
See. Ah, hey.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.